Nakuletea kila sana wakati nini yenye inaendelea ndani ya nchi yetu nafasi ingine. Sasa hivi tunataka kusoma kwanza mwa ile texte yenyewe ilikuwa publié jana Etats-Unis kuhusu accord de paix yenyewe itakuwa signé Amerike, Congo na Rwanda na Amerike. Tuisome kwanza paske naona bongo inaanza tembea ya kupitapita, donc inaomba tuisome kidogo, tujuze kidogo kameme, tujue nini yenye kwamo, paske naona baenemi ya nchi banaanza, donc banaanza sema oh, mixage nini. Haiko vile, haikukuwa vile. Mi natafuta nisome kidogo tu, hakuna mwaeni ioneshe hapa, lakini mi natafuta nisome kidogo kidogo tujue nini yenye banasema ndani. Question ya kwanza banasema respect ya intégrité territoriale. Ile njo question ya kwanza, maana yake kila nchi itarespecte mipaka ya mwenzake na vita haitakuwa tena. Donc hakuna tena mwenye atasema ye njo mubabe mwenye atafa nini, atataka avuke kwa mwenzake aanzishe vita ingine. Donc ile respect ya intégrité territoriale njo question ya kwanza yenyeko ndani ya hii papier. Manake Rwanda na Congo banapatana, hakuna wakawatake mwingine, paske Rwanda imekuwa na wasiwasi ya mingi kufatana na gisi bitu biko naenda selo abo biko na waza kama kufatana na mabaya yenye balishafanya, wakati yoyote bakongole banaweza baatake, paske bazalendo bamekuwa tishio ku Rwanda. Respect ya intégrité territoriale maana yake bya kusema umoya atatake mwingine binaisha, donc habitakuwa tena. Njo bitu binaandikiwa mwa ile papier yenyewe ilikuwa signé jana. Sikiliza sasa gisi vitu biko. Kitu ya pili banasema vita entre nous deux pays Rwanda na Congo inaisha, hatutapigana tena, donc habitatokea tena. Ile ni question ya pili, donc ni kitu ya pili yenye iko ndani ya ile papier yenye balisigné jana. Bo, sasa mi niko najiuliza, Rwanda ilisema hayo haiko Mkongo, Rwanda haina basoda Kongo, Rwanda haina majeshi Kongo. Sasa ye leo banaitika kama vita haitakuwa tena, batatosha majeshi yabo paske balishaitika kama kuwa mtu kuna danganya hapa, paske mimi nayoa media ya Rwanda kazi yao ni kusema bongo. Kama mtu kuna danganya hapa sema oh, balisema hivi na hivi, ule anadanganya. Balishaitika kama majeshi yabo iko Kongo na biko tayari kuitosha, manake hii accord ikikuwa tu signé bataenda kutosha na haitakuwa tena ndani ya Kongo. Sasa kitu ya pili banasikilizana kama hakuna kupigana tena vita entre hii nchi mbili, njo kitu ya pili yenyeko mwa ile papier. Sasa balikuwa biko na katala asema oh, habapigane ni, lakini banafinir kuitika wakati banaitika kusigner zile papier, banaitika donc banafinir kuitika kama vita iko ni Rwanda njoko nafanya Kongo vita na majeshi yabo iko ndani ya nchi yetu. Kitu ya tatu banataya sasa matroupes yenyeko non étatique, njo inaandikiwa pale mu français non étatique. Acha tupime pima kuieleza kidogo mu Kiswahili, sijue kama nitabieleza mzuri. Magroupes non étatique iko hivi, sikiliza. Magroupes yote nyeko muzone nye iko occupée, zile magroupes zote na banataya bazalendo biko ndani mwa hii magroupes nyeko non étatique mwa ile papier. Sikiliza sasa gisi bitu bitakuwa, sikie gisi Kongo iko na jouer. Kwanza banasema juu ile magroupes yote yanje kama kujidesengager, maana yake hakuna tena kujiingiza mu affaires za mavita, baanje kujidesengager, donc baanze kujipréparer gisi ya kumaliza vita na kutoka. Donc bote ilipare batakuwa identifié. Acha niendelee kusoma tuone gisi bitu binasema. Maana yake magroupes armés yote yenyeko muzone yenyeko occupée itakuwa désarmé. Sasa hii habari yenye balikuwa biko na bambia sasa ma M23 njo bya mamixage na mabrassage kama na vitu gani na vitu gani, ile habari ni bongo, ni bongo, ni bongo. Na kufatana na Congo Kongo haitataka tena vile habari ya mamixage kama na mabrassage. Magroupe yote itakuwa désarmé juu ya kuingiza stabilité ndani ya nchi. Sasa Kongo, batu ya Kongo balisema hivi, donc côté ya Kongo balisema hivi, ile magroupe itakuwa désarmé, haiko kusema juu bata badésarmer bata bamixer ndani ya armée, paske balisema kama itadépendre na Kongo, itadépendre na Kongo, paske Kongo haitaitika kukamata tena Abanyarwanda kubaingiza munini mu armée. Sasa njo Kongo ikasema kama aba batu batakuwa désarmés, pas question ya mixage wala brassage, lakini itakuwa processus, itakuwa process, donc processus yenye itakuwa sa vile sélectif, maana yake itakuwa ni kuidentifier batu, nani mwenyewe anaweza kuingia mu armée ya Kongo na nani mwenyewe hawezi kuingia mu armée ya Kongo. Maanake papier inasema inadépendre na Kongo, bile vinadépendre nyo na Kongo. Hakuna nchi yeyote yenyewe inaweza kuya ioblige Kongo. Njo gisi inaandikiwa kitu nawaza ya tatu, njo gisi inaandikiwa. Hakuna nchi yenye taoblige Kongo kusema oh, mkamate tu haba njo mbatie mu armée. Hakuna, itaba désarmer, pas question ya mixage, lakini kutakuwa système moa hivi ya kusélectionner bonjo bataangalia wakati batafanya identification, baangalie nani anaweza kuingia mu armée na nani hawezi kuingia mu armée. Njo vile ba autorité ya Kongo balisema, banasema abawezi kukamata batu bote généraliser sagisi bilikuwaka wakati ya Kabila, ni kuyazayaza tu kukamata tu batu kwenye benye balitoka kama wapi na wapi, ale kubayaza mu armée tele. Donc haitakuwa tena ile modèle bile habiwezi kuwa, manake habiwezi kuwa, itakuwa ni kusélectionner nani mwenye anaweza kuingia mu armée, mwenye banaona kama huyu ataweza weza kuservir armée na mwenye hataweza bonjo banayua kama batamuweka wapi, paske nani document inasema kama inadépendre na Kongo. Kongo sasa bo peke njo batayua nini batafanya, kama kutakuwa benye batakuwa sélectionnés benyewe Kongo inaona kama banaweza kuingia mu armée na batatumika mzuri abo njo donc inadépendre na Kongo. Kama inaona kama habatapenda kutia hata mmoya, inadépendre na Kongo, njo document inasema. Lakini hiyo ya kusema oh tunakamata M23 amuye wiki ile, donc ile nani kwa duru kuko fête ile modèle ya nini ya mixage na mabrassage tulionaka wakati ya Kabila, mwenye atakwambia vile anakudanganya. Document iko wazi, nawaza ilikuwa publié, essaye kusoma pale, utafanya nini, utaona bitu inaandikiwa mwa ile document yenye baliisigner jana. Na vile vitu njo bilisikizanaka, donc njo bilishindikanaka kule kumakoro ya Nairobi, wakati Kongo iliimposeaka ile condition, ile condition ikaleta shida kule kwa donc kule Nairobi, bikakuwa sa binafanya nini, bikakuwa sa bina stopper, parce que hawa batu ya M23 habakupendaka vile, bo balikuwa napenda donc Congo ireconnaître sijue magrade zabo na donc armée yote ile mabugénéraux yenye balijipatia huku kumapori, mabucolonel yenye balijipatia bopeke, bima grade grade vile vyote yenye balijipatia bopeke, ifo Kongo ibiitike. Sasa njo vitu wenye habakuelewana kule Nairobi, lakini sasa njo hapa bameelewana. Pas question ya kusema oh sio njo M23 batakuya banabayaza mu armée, pas question. Kongo donc ba autorité bo peke njo banayo batachagua ni nani mwenye anaweza enda kwa armée na nani hataenda kwa armée. Njo bitu ile yenyewe biko nasema oh M23 ni na nini, njo vile mtu asikudanganye, essaye kusoma ile papier utaelewa. Na kitu ya ine banaita kama mécanisme commun de sécurité. Mécanisme commun de sécurité, kuko jina bako naita, acha tuangalie tusome. Donc hii mécanisme commun ya sécurité entre Rwanda na Congo biko naita kama CONOMS, CONOX njo biko naita, donc bana ya abréger kujina ya CONOX. Asa hii CONOX njo yenye ilifanyikaka, donc ilifanyikaka wakati ya accord ya Luanda, Luanda Angola. Kulikuwa kama mécanisme moa hivi yenye huyu kama njo Ndaywel, kama Ndaywel aliendaka Rubavu, Bakenda kukutana kufanya mamécanismes juu ya kutumika donc sécurité ya commun ya Rwanda na Congo. Sasa ile CONOPS njo ile ilikuwa mécanisme moja hivi Ndaywel aliendaka pale Rubavu Gisenyi, na waza bamingi balionaka bakaanza sema oh, wanaenda kusigner vitu vingine, njo ile mécanisme commun ya sécurité entre Rwanda na Congo. Sasa inarudia tena mwa hii accord biko nafanya kule kwa Etats-Unis, parce que Rwanda iko na obligé nani Congo iba assurer, donc bakuwe na assurance, parce que biko na boka sana kusema sema bo biko na waza peut-être Congo tu njo inaweza kufanya ni kubaattaquer kufatana na gisi bitu biko natembea Rwanda, njo biko napenda Congo iba assurer, donc bapate assurance moa hivi kama habatakuwa na attaqué, parce que bo pia biko mwele maaffaires yabo kama ya FDLR, kama vitu gani na vitu gani bile vyote. Sasa biko natafuta njo assurance juu basikuwe attaqué. Bako naita mécanisme conjoint de coordination sécuritaire entre Rwanda na Congo. Donc iko kitu moja hivi yenyewe comme si kutakuwa bitu ya batémoins benye batakuwa biko nafatilia nani mwenye anaheshimu mikataba na nani mwenye anavunja mikataba yenye tuliwekeana, yenye tulisinyaka. Ule mwenye atakuwa wa kwanza kuvunja mikataba njo mwenye atakuwa na atapata problème. Njo maana ile mécanisme, donc ile mécanisme juu ya sécurité entre Rwanda na Congo. Pia MONUSCO itakuwa pale, MONUSCO itasaidia kucontrôler ile nini, donc ndio kucontrôler banani benye banavunja ile accord, banani banaheshimia. MONUSCO ko toujours pale, donc ni grave na hii MONUSCO isi hatuipendake parce tunayabo banakuwa ba complice grave. Kitu ya ine nawaza ni ya ine ya tano hivi ni retour ya baréfugiés. Baréfugiés bote banapasha rudia benye banataka, mais haiko kwa kinguvu. Baréfugiés pia ya kivita, donc baréfugiés ya kivita njo bale basoda benyewe, sijui kama alipigana vita akakimbilia fasi moya juu alikuwa anajua kama akirudia Mkongo batamfunga, unaona? Donc bale batu benyewe vile alipiganaka akakimbia, inaomba arudie. Donc kutakuwa kitu moya hivi sijue kama amnistie, donc inaomba kubasamee barudie. Kitu ingine banasema batapatia ba humanitaire, donc mamoyens ba humanitaire, manake hizi ma ONG humanitaire bende kumazone yote yenye ko occupées, bende baanze kusaidia bale benye biko ba vulnérables, bale batu benye biko nateseka. Donc kutakuwa misaada yenyewe government ya Congo itapana kubale ba humanitaire bende basaidie bale batu benye biko nateseka, benye biko mazone yenye ko occupées. Njo vile zile papiers zinasema zenye balifani ni balisigner ja. Donc mwai ale ya ba humanitaire kwenda kule, njo banasema kama batenda kusaidia tuma moyen moya hivi juu batu barudie mafasi yabo pe balikimbia kimbia, ba déplacés de guerre banani, tapatia tuma moyen moya hivi comme ça barudie mu mashamba yabo baanze kulima juu économie idécolle, donc bitu bikuwe tena mzuri. Njo kitu ingine yenyeko mwa hii nini papier yenye balisigner. Sasa kitu yenye batu biko najiuliza na sie bote tunaweza kujiuliza, tana mimi naweza kujiuliza, eske Rwanda itarespecter zile maaccords? Rwanda nayo kufatana na batu gisi biko nasema, Rwanda nayo nasema oh, Congo njo hairespecte yake. Si tunasema Rwanda njo hairespecte yake parce que bonjo wenye biko nakuwa navusha majeshi yabo kila wakati kuya kuua batu Mkongo. Rwanda nayo inajidai kama Congo njo hairespecte yake. Ni hatari. Sasa ukijiuliza ni accord gani yenye Congo hairespecte yake, unakosa jibu. Donc ni ile madeal yabo ya minerais yenye balizoea. Lakini sasa hivi bitakuwa respecté sababu batémoins biko benye Etats-Unis atatia, Etats-Unis tatia batémoins benye batakuwa pale juu ya kuangalia ni nani alirespecter na nani hakurespecter. Sasa mwenye atakuwa wa kwanza kuvunja ile mikataba na kuchokoza mwingine au kuharibisha venye bilipangwa, maanake ule sasa njo mwenye atakuwa na problème. Na kitu kingine naomba kujua kama Congo na Amerika bako na accord batasigner ya minerais.
Sasa Amerika haitaitika défaite, donc habatapenda bujinga kwa ile accord yabo, paske ni pesa yabo bataweza tia, batakwya kuinvestir bitu yabo, arme yabo pia bakidogo, inawezekana batafungula base moa hivi niveau ya Congo. So habatapenda muza kama accord ikikuwa signé, bakikuya kuinvestir mu Congo juu ya minerais yenye banataka, vraiment bitu bitakuwa sérieux. Juu kama Etats-Unis itakuwa pale, hakuna tena vita yenye ba Amerika bataitika tena vita ikuye kudétruire vitu yenye bo banafanya ni banafanya juu bo bana juu ya minerais yenye banakia kutafuta. Pia batainvestire ni pesa. Kama banainvestire pesa yabo, kisha wewe asema wewe njo Rwanda, unatoka Rwanda unakuya unaanza kutupa tumabombe mu Kongo, inaenda fika kunini kusijue kama ku kampani yabo moya hivi au mukaa yabo hivi, inaharibisha kitu. Vraiment pale itakuwa ni hatari, maanake ni kujitafutia kifo, ni kujitafutia kifo tu, juu mnajua nyie benyewe Amerike haiwezi penda vya vile, juu Baamerike bako napiganisha sana bapate minerais na ile coltan ya Rubaya, paske ni qualité ya mzuri. Baamerike banaililia sana na njo yenye banakuya kubeba na maminerais zingine za Katanga, Manyema, partout kule kote batakuwa. Sasa njo we Rwanda, se mi njo Rwanda, mi njo Rwanda, unatupa bombe na kwa kuanguka Mkongo fasi kwenye bobi nafanyia byabo. Donc manake pale itakuwa ni moto tu sasa, paske itakuwa ni ajabu. Nawaza habitakuwa tena juu bo batakuwa biko pale na hakuna tena ya habari ya kusema oh, mulikuwa nalalamika oh, kusema oh, minerais banasema batapapatia minerais. Minerais ya wapi yenye batawapatia ya wapi? Minerais ya wapi? Hizi mwa hizi papier hakuna fasi yenye naonesha minerais, paske njo yenye balikuwa biko natumika yenyewe bameiremettre kunani kusu secrétaire wa Etats-Unis, njo biko nachunga sasa, bako na travailler juu ba président sasa baende ku saini. Hakuna habari ya minerais. Minerais iko tu ni entre Congo na Amerike peke yake. Hakuna habari ya minerais tena yenye itatoka Mkongo yenye itaenda Rwanda, bile haviwezekani na havitakuwa. Bile ni vya batu sasa biko naongea ongea, surtout bale batu wa media ya Rwanda ni batu ya kudanganya kila siku, maisha yabo ni bongo. Sasa inaomba baendelee kudanganya juu bana ba Kongomani banaitikaka bongo, njo biko naenda na danganya danganya hovyo. Manake accord iko minerais contre sécurité, ni basoda américain njo bataanza former basoda ya Congo, paske ni nani ni deal kubwa. Bo banahitaji minerais, sie tunahitaji sécurité. Bataformer basoda, kisha kutakuwa échange ya information na renseignement, unaona, na renseignement, parce que appareil ya renseignement ya Amerike itatumika juu ya kupatia gouvernement donc tuseme renseignement, donc kupatia gouvernement nini info yote yenye konapita muterrain. Sasa hakutakuwa tena ile bujinga ya kusema batu fulani batatoka kwenye batatoka bakuye balete vyabo, donc bile habitakuwa kabisa. Baamerike banapasha kusécuriser mali yabo na kusécuriser Bakongole, parce que déjà Congo imekuwa partenaire ya Amerike, so abataitika partenaire wa Amerike aanze kuvamiwa, paske kama partenaire wa Amerika anavamiwa, manake nabo banavamiwa juu mabitu yabo itakuwa pale, bataka biko nanunua maminerais yabo, sijua kama ni madépôts kama ni nini. Wakati bombe itatoka kule kwenye itatoka, sitaka kuanguka, donc na vile havitawezekana. Amerika hawezi kuwa pale kisha vita iendelee. Najua bakusema batasema tu juu batu ya Rwanda bo banapinga kila kitu, kazi yabo abo ni kuchambana chambana tu, lakini ukweli njo ile njo bitu bibiko mwa ile papier. Donc hatuna lazima ya kudétailler vyote, lakini ya maana njo bitu ya maana sana njo bile benye bilikuwa vya maana sana ku Rwanda. Donc Rwanda iko kwenye natafuta assurance baba assurer kama habatakuwa attaqués, juu bamekuwa na wasiwasi na bamekuwa pia na boka. Lakini mambo ingine tutaisikia wakati ministre wa affaires étrangères wa Rwanda na Congo ni bonjo batasigner, lakini itaomba présence ya baprésident batakuwa pale. Ni ministère ya affaires étrangères ya Congo na ya Rwanda njo batasinyaka ile siku hii deal mbili, donc hii nani accord ya Rwanda, donc accord de paix.
Ni Congo na Rwanda njo batasinyaka. Après sasa accord de paix ya Congo na Rwanda, njo sasa président wa Congo na président wa États-Unis batafanya sasa bingine vile vya accord ya minerais contre sécurité kule États-Unis, njo accord itakuwa signé, njo kisi vitu vitafanya nini, bitaenda. Sasa bingine tunachunga wakati ile accord itakuwa signé, tuone nini yenye itafata. Selon information yenye kwa ile papier banasema le 27 njo batakutana. Le 27 nawaza itakuwa kama ni vendredi, sijue kama le 27 itakuwa kama vendredi hivi. Le 27 njo batakutana. Sasa bingine tunachunga wakati batakutana, basaini mkataba, njo tutajua, tutabiona kuma information yote tu, lakini ni le 27, hapana le 26. Sasa kisi batu bengine bako nasema ni le 27. Vraiment diplomatie inatembea mzuri kuhusu Congo. Belgique nayo inasema kama donc wakati ya colonisation bale batu bote benye balikufaka benye Belgique ilibauaka kuanzia ba Lumumba na bengine bote, Belgique inaitika Congo ifungule procès basambe, kama kutakuwa moyen ya kuindemniser kulipa Congo, bako tayari kulipa. Kwa unaona ile yote inakuwa ni kutafuta sasa donc relation iwe mzuri tu, donc ba occidentaux ba mingi biko naenda kuinvestir ku Congo kama hivi vitu bikikamata, parce que munaona bo peke banaanza sema mukuye mufungule procès, tuko tayari. Bitu benye kulomba tu huruma balikatalaka, kulomba tu huruma ya mauaji balifanyaka mkongo balikatalaka, lakini leo bo peke banasema mukuye mufungule procès, tuko tayari 2026 procès ianze, kama kuko moyen ya kuindemniser Congo bataindemniser. Amuone kama vitu vinatembea mzuri. Mulivionaka wapi? Kongo imezarauliwa miaka yote, Kongo imekuwa maake depuis Kabila mzee aliendaka ni magumu na shida, tumekuwa rejeté partout. Quand même ile nini confiance imerudia na respect, Congolais anaanza pima ako kuheshimika kidogo depuis diplomatie ya Tshisekedi ilikamata, respect inaanza kurudia mu Bakongolais.